Mwanamke huyo aliloa na maji na watoto wake wawili wa kambo. Alipoona tabasamu zao za utani, alimkimbiza mara moja. Lakini alipofika mlangoni, beseni lililojaa unga lilianguka kutoka juu ya mlango. Watoto hao wawili wa kambo walicheka kwa nguvu walipoona hali yake ya kutisha. Tukio hili lilimfanya mwanamke huyo kukasirika sana na akaamua kuwafundisha watoto hao somo la kweli. Baada ya kubadilisha nguo, mwanamke huyo aliingia sebuleni. Mumewe alikuwa na watoto wawili wa kiume na binti mmoja. Mtoto mkubwa alikuwa na busara, lakini wawili wadogo walikuwa na utani mwingi. Mara tu binti wa kambo alipomuona mwanamke huyo anakuja, alimtupia mshale wa mchezo. Mwanamke huyo aliudaka bila kujitahidi na kuurudisha nyuma. Alijitambulisha, akawaambia atakuwa mama yao kuanzia sasa. Binti huyo alikataa mara moja na kumpa jina la utani, namba 20. Mwanamke huyo alichanganyikiwa na jina hilo. Msaidizi alieleza kuwa mumewe alikuwa na wake 19 kabla yake na hakuna hata mmoja aliyestahimili utani wa watoto hao kwa zaidi ya mwezi mmoja. Badala ya kukata tamaa baada ya kusikia hivyo, mwanamke huyo alipata hamasa. Alipendekeza dau kwa watoto hao watatu. Ikiwa wataweza kumfedhehesha ndani ya wiki moja, ataondoka nyumbani hapo kwa hiari yake. Binti huyo alidai kwa kiburi kwamba wanahitaji siku 3 tu kumfukuza. Mwanamke huyo alipunguza muda huo hadi siku 3. Ikiwa watashindwa, watalazimika kumkubali kama mama yao. Watoto walikubaliana. Mchezo wa kutawala na kulipiza kisasi ulikuwa umeanza rasmi. Siku ya kwanza, mwanamke huyo alikuwa karibu kukaa kwa ajili ya chakula cha mchana wakati mmoja wa watoto wa kambo alipopiga kiti chake kwa nguvu. Hata hivyo, mwanamke huyo alikaa hewani kama vile ameketi kwenye kiti kisichoonekana. Watoto walikataa kukubali kushindwa. Usiku huo waliweka mtego kwenye ukanda. Mwanamke huyo aliutazama na kuukwepa kwa urahisi, akipita juu ya kila msumari uliokuwa sakafuni. Watoto walishangaa, hawajawahi kutarajia angekuwa na ujuzi huo. Wakiwa na shauku ya kumwondoa haraka, walibadilisha mbinu siku iliyofuata. Walimwambia msaidizi amletee zawadi. Mwanamke huyo alipoona zawadi hiyo ni nyoka, alibaki mtulivu kabisa na hakuonyesha hofu yoyote. Watoto wawili walirudi chumbani kwao na kulalamika jinsi ilivyokuwa vigumu kumshughulikia. Ghafla, binti wa kambo aliona kitu chini ya kitanda. Alinyanyua blanketi haraka na kupiga kelele alipoona nyoka akijificha chini. Mwanamke huyo aliingia chumbani kwa utulivu na kuuliza shida ni nini. Sekunde iliyofuata aliokota nyoka huyo na kuwafuata polepole. Watoto wa kambo waliogopa sana hadi mmoja akaanguka na kuzirai papo hapo. Mwanamke huyo waliwakumbusha kuwa wana siku moja tu iliyobaki kabla ya kuondoka chumbani humo. Mapema asubuhi ya siku ya tatu, msaidizi alimwamsha mwanamke huyo na kumwonyesha picha. Baada ya kuona watoto hao wakiwa wamefungwa ndani ya jengo lililotelekezwa, alidhani ilikuwa ni moja ya mbinu zao. Muda mfupi baadaye, alimfuata msaidizi hadi kwenye jengo hilo. Mtoto wa kiume na binti wa kambo walionekana kuogopa na kumwomba waokoe. Mwanamke huyo hakusadiki hadi aliposikia sauti ya bomu ikilipuka. Alikimbia haraka kwenda kukagua. Watoto walipoona jinsi alivyokuwa na wasiwasi, walidhani mpango wao umefanikiwa. Wakati mwanamke huyo alipokuwa karibu kutupa bomu hilo, binti wa kambo alinyang'anya na kusisitiza kuwa ni bomu la mchezo waliloliandaa. Lakini mwanamke huyo alikuwa amefanya kazi kama wakili wa siri kwa miaka mingi na alijua mara moja kuwa bomu hilo ni la kweli. Kifaa chetu kilipokuwa kimebaki sekunde chache kabla ya kulipuka, alinyang'anya bomu hilo kutoka kwa binti wa kambo na kulirusha nje. Aliwavuta haraka na kuwapeleka mahali pa salama. Sekunde moja baadaye, bomu lililipuka.